Kenyan activists, human rights activists ambao walikuwa abducted kule Uganda, Bob Njagi na mwenzake Oyoo walikuwa abducted kule Uganda na walikuwa abducted na Uganda Security Forces. Alafu sasa tunaona police spokesperson wa Uganda hata hana aibu. Kale kama mtu niliona kakiongea kwa TV jana usiku ati police spokesperson wa Uganda. Niliona mtu kingine kikiongea jana usiku ati police spokesman wa Uganda kinasema ati "I have no information, I have no information, I have no information." Kusema kwamba hana information, police spokesperson wa Uganda kusema kwamba hana information kama Bob Njagi wameshikwa na security forces wa Uganda, inamaanisha wameshikwa na security forces, lakini yeye hana information. Na mimi nataka kusema hivi, hizi neighboring countries zimetuzoea vibaya. Tanzania waliabduct wa Kenya huko, akina Boniface Mwangi walikuwa abducted Tanzania, na huyu mama anaitwa Suluhu Hassan. Museveni ameabduct wa Kenya wawili, na kuna protocol ya East Africa Treaty ambayo tumesign kwamba wananchi wa hizi countries tatu wawe na uhuru wa kuzunguka katika hizi nchi. Sasa mbona Wakenya wanakuwa abducted kule Tanzania, Wakenya wanakuwa abducted kule Uganda, na serikali yetu ya Kenya haichukui hii kitu na uzito? Mbona Wakenya wanakuwa abducted na wa Uganda wanazunguka zunguka hapa Nairobi na sisi hatuwaguzi? Watanzania wanazunguka zunguka hapa Nairobi, sisi hatuwaguzi. Watanzania wanazunguka humu tu, wanazunguka humu wakisema kawa chungu, kawa chungu, kawa chungu, sisi hatuguzi hao. Na wa Uganda hapo, hata wengine wanafanya umalaya hapa, sisi hatuguzi hao. Lakini Wakenya wakienda kule Uganda wanakuwa abducted. Wakenya wakienda kule Tanzania wanakuwa abducted. Kwani sisi Wakenya ni wajinga namna gani? Mbona hao watu hawa Uganda na wa Tanzania wataendelea kutukalia na kutunyanyasa, kuabduct watu wetu wakiingia huko? Sisi nataka kusema kwamba nataka kuambia Museveni, huyu mzee ambaye anaitwa Museveni huyu ambaye ni Mungu wa Uganda, huyu Museveni, tunataka kuambia Museveni, hii tabia ambayo mko nayo wewe na Suluhu Hassan ya kuabduct wa Kenya, tutafika mahali tutasema enough is enough, na msitufikishe hapo, msitufikishe mahali tukuja tuseme enough is enough, kwa sababu tukifika mahali tuseme enough is enough, nyinyi wewe Museveni na wewe Suluhu Hassan mtalia, kwa sababu sisi wa Kenya ni watu wavumilivu, na sisi wa Kenya sio watu wa kulipisha kisasi, lakini msitufikishe hapo. Mwache kuabduct wa Kenya wakija kule. Wakenya wakija kule kama maactivist, wanakuja kule kama wanabiashara, wanakuja kule kama Wakenya wanakuja kule Tanzania kama wanabiashara, wanakuja kama maactivist. Hiyo sio biashara mbaya. Activist ni mtu ambaye anapigania haki za binadamu, sio mtu mbaya. Wakenya wanakuja kule kama wanabiashara, biashara ni halali, lakini Watanzania wanakuja hapa kufanya umalaya, kitu mbaya, na sisi hatu abduct. Mimi nataka niseme tunataka hawa Wakenya ambao wamekuwa abducted, Bob Njagi na mwenzake huyo wawachiliwa mara moja, na nataka kuambia Museveni, Museveni, we are putting you on notice, tunakupa notice, wachilia hawa Wakenya wawili. Sisi hata hatuogopi hata Ruto hapa Nairobi, hatuogopi hata Ruto. So Museveni, hatuwezi kuogopa wewe, wachilia hawa Wakenya wakuja mara moja. Asanteni.